Mwenye kipaji lazima awe na uwezo wa kujenga brand kwenye kile kipaji chake. Kujenga brand ni kupackage kipaji chako ili kiwe na utofauti ambao uko waziwazi sana, ambao unaonekana ukilinganisha na watu wengine. Sasa neno brand limekuwa ni neno ambalo limezoeleka sana, na watu wengi wakizungumza brand, cha kwanza wanachoangalia ni muonekano wao, wanavaaje na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini brand ni terminology pana sana ambayo ukiweza kuitumia vizuri inaweza ikawa na msaada mkubwa sana. Sasa katika kujenga brand yako kuna mambo matatu ambayo ningetaka uyafahamu ambayo yanaweza kukusaidia sana. Kwa hiyo hapo unajenga brand kwenye kipaji chako. Kwa kwenye kujenga brand kwenye kipaji chako, cha kwanza tuna kitu tunaita character. Character. Character ni zaidi ya tabia, ni kile kitu ambacho kinakutafsiri wewe. Ni tunasema ni ile definition ambayo watu wanaizungumza kuhusiana na wewe, ambao basically character sio kitu ambacho tu watu wanasema, lakini ni vile ulivyo. Kwa hiyo tunasema character ni vile ulivyo wakati hakuna mtu anaona. Is what you are when nobody sees it. Ni kile kitu ambacho wewe ndivyo uko uhalisia wako. Inawezekana kwa nje huko ukatuonyesha tofauti, lakini character ni wewe halisi, ni kitu ambacho hakibadiliki. Kwa mfano kwenye movie wanatumia neno character, wanakuambia character wa movie. Kwa mfano kuna watu mimi nawafahamu wamecheza movie character kama labda matapeli mfano. Matapeli, au wengine wamecheza kama wauaji kwa mfano. Umesha kukutana na movie mtu amecheza kama muuaji au tapeli, alafu unamchukia, utafikiri ndo maisha yake yalivyo, kwa sababu ameivaa ile character, amevaa ule uhalisia. Kwa hiyo tunasema brand yako cha kwanza kinajengwa na character yako. Character yako kwenye mambo ya uaminifu, character yako kwenye mambo ya fedha, character yako kwenye mambo ya muda. Kuna vitu ambavyo ndivyo wewe ulivyo. Huku nje unaweza ukatudanganya, lakini ukweli vile hasa ulivyo, hiyo ndio character yako. Na tunasema huu ndio msingi, huu ndio msingi wa kubeba brand. Ukijenga brand kwenye maeneo mengine, lakini kwenye character yako ikawa ni tofauti, huwezi kupata kile kitu ambacho unakitaka. Eneo la pili la character tunaita reputation. Reputation. Reputation sasa ni kile watu wanachosema kuhusiana na wewe. Na unajua reputation, you can tamper with reputation. Unaweza ukacheza na reputation. Unaweza ukawadanganya watu kwamba ukadanganya watu kwamba ni mtu mwaminifu, ukadanganya wewe ni mcha Mungu. Ndio maana kwenye reputation mtu anaweza akafanya kitu akasema, aya, sikuwahi kutegemea kama huyu mtu anaweza akafanya kitu hiki. Sikuwahi kutegemea kama anaweza akafanya maamuzi ya namna hii. Kwa sababu gani? Tunachokijua kuhusu watu ni reputation, lakini vile watu walivyo ni character yao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutofautisha hivi vitu. Kwa hiyo unaposema najenga brand, usiangalie tu reputation, kwa sababu reputation ni impression ambayo unawapa watu juu ya wewe ni nani, lakini character ni ukweli kabisa kwamba wewe ni nani. Kuna watu ambao wametengeneza reputation ambazo sio za kweli kabisa, kwamba anajua, anasema ni mtu wa integrity, ni mtu mwadilifu, lakini kwenye character ukienda ndani unashangaa kumbe sivyo vile ambavyo alikuwa anazungumza. Na eneo la tatu ambalo unatakiwa uliangalie unapotengeneza brand yako, tunasema ni image. Sasa image ni muonekano. Ni muonekano wako. Sasa hapa ndio kwenye mavazi, mtu anaangalia nguo anazovaa, anaangalia gari mtu analoendesha, anaangalia nyumba, ndio watu wanatumaga wale wako labda airport, ametuma, amepiga picha karibu na ndege, mwingine amepiga picha na mtu maarufu ili tukuonyesha image kwamba ni mtu wa maana sana, au amepiga picha akiwa kwenye hoteli fulani kalikali fulani. Sasa ile ni image. Sasa image nayo unaweza ukadanganya, kwa sababu unaweza ukatengeneza vitu ambavyo sio vya kweli kabisa. Kuna watu ambao wanapiga picha kwenye nyumba ambayo sio za kwao. Kuna watu wanapiga picha kwenye magari ambayo sio ya kwao. Kwa nini? Kwa sababu they want to create image. Wao wanaamini ile ni brand, lakini ile ni sehemu ndogo sana ya brand. Kwa hiyo tafsiri yake nini? Image ni kitu cha mwisho kabisa ambacho unatakiwa ujaribu kukitengeneza, lakini cha kwanza unachotakiwa kuanza nacho ni character. Who are you in the private? Wewe ni nani unapokuwa peke yako? Huo ndio swala la msingi sana. Unaweza kusema bana, kwa mfano mtu anasema rushwa ni mbaya, rushwa ni mbaya kwa sababu anazungumza, lakini hivi kweli nikija nikakupa rushwa wewe hautapokea? Au ukipata mwanya wa kuchukua rushwa utapokea? Sasa ile ndio tunaita character. Character ikiwa fault, isipokuwa vizuri, uwe na uhakika hata create image na reputation, character itakudeny baadaye, itakuaibisha baadaye, kwa sababu mwisho wa siku lazima character yako itakuja kuonekana. Na unapotengeneza reputation ni kitu kizuri sana, lakini sio kitu cha kudumu, kwa sababu ni unatupa impression vile ulivyo, lakini pengine sio uhalisia wa wewe ulivyo. Na image ni kitu kirahisi sana, unaweza ukatengeneza image. Kwa mfano, uliangalia siku moja model mmoja kwa anazungumza ambaye yeye kazi yake anapost tu picha kwenye Instagram. Ni model of course, kwa tunategemea ni image anategemea zaidi. Lakini akanasema ili apate picha moja nzuri ya kuipost Instagram anahitaji kupiga picha 200. Katika zile 200 ndo anahangaika kutafuta moja nzuri ya kuweza kupost. Sasa that's the image ambayo anajaribu kutuonyesha. Lakini je, tukienda kwenye character yake ikoje? Sasa ukipishanisha hivi vitu unaweza ukasema na brand, lakini hauna brand. Watu wengi wakiwa na vipaji wanakimbilia kuwekeza kwenye image. Sana sana wataenda kwenye reputation, wanasahau character. Character ukisahau lazima itakuangusha. Ni bora uwe strong kwenye character alafu kuwe weak. Lakini ukiwa strong kwenye image ukawa weak kwenye character and reputation, umepoteza kabisa kipaji chako. Ninaamini kupitia system huu na mfumo huu nilioeleza utakusaidia sana kujenga brand yako kwenye kipaji chako. See you at the top.